We are well in Uthiru. No ero ũcio mũriganĩtie pastor ahunjagia nawe. Mimi sitaki ma attitude nikimaliza mwaka. Hata kama sina point, sema haiko. You can make it a point anyway. Hata kama haiko point. Kwa sababu yako ndio mzuri, fanya yangu mzuri na hiyo yako. Are we together? Usiniharibie wakati wa kuhubiri ukidoro. Hallelujah. Angalia mwenzako mwambie tunamaliza mwaka vizuri. Mwambie haijakuwa rahisi, lakini Bwana ametusaidia. Unajua mimi furaha yangu ni kuona ya kwamba the year was not that easy, but the Lord has carried us. Come on. Come on. The Lord has carried us. Hakuna mwaka watu wamekufa kama mwaka huu, na watu wanakufa anyhowly. Praise the Lord. Zamani tulikuwa tunangoja mtu anagonjeka, siku hizi ni kwenda tu. Kwa hivyo ukiona uko hai, umerauka ukiwa hai, wachana na zile madeni uko nazo. Thank God. As long as you are alive you pay. Nduga nyinyi hamuna madeni, sema hivi. Thank God you are alive. You will pay the debts. Si useme ndio kwa sababu ya huyo mwingine ako na madeni, wewe haunanga. So as we finish the year, we must finish the year with joy that the Lord had been good to us. Haijakuwa rahisi, lakini Bwana ametubeba. Overseer, it had not been easy, but the Lord had been so faithful. Glory be to the name of the Lord. Mwaka ukiwa vile ulikuwa, Mungu akakufungulia mlango ukaenda South Africa. Ugereria mũhunjia na ithuĩ tũtakwanĩrĩra. Yeye alitembea, si ndio? Kwanza mara pili. Watu wa Zambia. Mũgĩtũtiga gũkũ na Pastor Eliza. Hata kama haijakuwa rahisi, the Lord had been so faithful. Can I hear people celebrating our Father? Hallelujah. Glory be to the name of the Lord. Unajua ninaondoa njaa. Na nimeambiwa kuna food, si ndio? Faith, ya faith. Ya faith ama ya kuria tutanuke, tumerie. Kuna food ya kweli. Unajua kanisani mambo ya imani ndio nyingi. Siku hizi tunataka kujua ya imani imani na ile ya imani ya kushika, si ndio? Sasa hii sio chakula ya roho. Hii ni chakula ya mwili ambayo tutakula na tutafune na tumeza na tusikie vizuri. Amen. Glory be to the name of the Lord. Now I want to talk about, as we finish the year, I want to talk about a very powerful sermon here, but I want to speak to each and every one of us, including me. And I want to talk about the spiritual muscle. Building the spiritual muscle. Look onto your neighbor, tell your neighbor, spiritual muscle. Building spiritual. Hii ndio ninataka kumaliza nayo. Building spiritual muscle. Why? We are living in the last days. Na kuna mambo mengi sana imetokezea. Remember, I'm an apostle. And so I have to build the church. Because the church is under attack. Praise the Lord. Hello. And I want to remind someone, you must maintain your muscle. Na kile kitakusaidia, it is a muscle that you have. What is the muscle? Muscle ni nini? Ni misuli, si ndio? Si muscle ni misuli. Misuli ni muscle, na muscle ni misuli. All right. Ni misuli ya kiroho. Hallelujah. Angalia mwenzako umfanyie hivi. Sijui ni akina nani siku hizi wamebakisha misuli. Kuna watu wa misuli hapa? Daktari niki utaroni ya neighbor au misuli. Na wewe kwanza yako inaonekana. Misuli ni hii. Hizi muscle. Both the hands and the... Sasa Gen Z wa siku hizi hamuna misuli. Watu wa chips hawana misuli. Misuli inapatikana na huku Western. Watu wa kukula ugali ya gorogoro. Lakini hawa watu wa chips na pizza, misuli atatoa wapi? That is where they are getting discouraged within no time. Na wanakuwa discouraged na kakitu kadogo sana. Just to break. Inaitagwa breakdown. Inaitagwa tu heartbreaks. Na unajinyonga. Unajua watu wakifika 48 years wamebreakiwa mara ngapi? And you still survive. Thank God I have never been heartbroken. The only one who have heartbroken me is the devil.
Trying to discourage me, but not anyone. Glory be to the name of the Lord. So when I'm talking about the spiritual muscle, when we talk about someone who has muscles, we talk about the inner strength. Praise the Lord. The inner strength that can make you lift heavy things, that can make you resist or withstand. Praise the Lord. Spiritual? Spiritual? Angalia mtu na umuonyeshe yako. Athuri aya mutionanie maco uria andu. Hallelujah. Kuna wamama hapa waonyeshani, hata wamama wako na maso. Fanya hivi. Fanya hivi. Ndwatheke mutumia uria ndwike ũũ, ndũrute guoko kũu hau gĩkoi-inĩ, ĩka ũũ gũtirĩ heho. Jiangalie maso yako. Kwa sababu vile unaona hiyo maso tunaongelelea sasa ya kiroho. Sema eh. Sema eh. We need the spiritual muscle. There is a lot that is happening. And this is a message I'm giving to people wherever I get them, that you need the muscle to withstand the wave. And the wave that is about to challenge and to bring down the church. And as I said, the church is not the building, the church is you. Am I talking? Ati koyo akinyirwo hane kuorwo kanitha gutire Ngai. Yes. And I have to bring this message in a sober way, because there is a wave of Antichrist that is flowing everywhere. Sema ndio. Sema ndio. Kuna mtu aliniambia hii is it a saying or a proverb ya Kikuyu? Aha. Ati mbogo nyingĩ. Tareke njigue arĩa marandeire kana amwe marĩ o gũkũ. Inasemanga aje chairman? Mbogo Ngai, nyinyi ni wa Nairobians? Nyinyi ni Nairobians? Ni mimi tu wa Gĩcagi. Inasema mbogo nyingĩ? Ate itirĩ rithathi? Ate itirĩ thubu? Na ititwaranaga nĩ kwendana, nĩguo? Nĩ kũrĩ kĩndũ ta kĩu? Chairman ndeithia, nĩguo? No nĩ citwaranaga. No ititwaranaga nĩ kwendana. Am I together? Am I communicating to someone? So we must remain strong as a church. Hata kama your neighbor hamuna breakthrough, mutasolve kabla Yesu arudi. But we must remain united. Come on. I say we must remain united. I have a message wherever I go to church. I know the Lord will bless you as we end the year. But I want to remind each and every one of us, we are living in the end times. And there is a big wave that is about to scatter the church. But because we are the voice of the kingdom, I have come to remind each and every one of us that God is real and church is biblical. Eh? Eh? As you hear other preachers on the online, I have come to remind you that the church is biblical. And the only thing that will make you remain strong and overcome and be able to resist any wave and any movement is having the spiritual muscle. I say having the spiritual muscle. When you are girls and boys outside, wakikuja na hiyo wave, they will find a mother, they will find a father, they will find a brother and a sister with a muscle that will align them to the truth of the word. Because the enemy is trying to divert the church. But this is a message that I have everywhere I'm going. That in the church there is God. And the church is you, and the church is me. And where two or three gather in the name of the Lord, that is the church. And God is there. So those people who are saying in this house there is no God, it is true. But in you and me, there is God. And you and me, we are the church. Have the understanding. And for you to have the understanding, you must have the spiritual muscle. Glory be to the name of the Lord. Glory be to the name of Jesus. Sijakuja kukuambia kabla umalize mwaka utapata gari. Hapana. Ukipata gari na hauna muscle, itakutoa kwa Mungu. Ukipata pesa na hauna spiritual muscle, hautaweza kumwabudu Bwana. I have come to remind the church, and I will remind the church till the end. No matter the wave that comes, you must have the muscle to be able to overcome every challenge, to be able to overcome every heresy, every lie from hell. We need each other in the house of God. Remember, God is a Trinity. We have God the Father, we have God the Son, we have God the Holy Spirit. God does not work alone. God works in fellowship. Remember the grace word? He says, and now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of and the fellowship of who? Of the Holy Spirit. Our God is not an individual God. Our God is a unity God, a fellowship God. So you are needed. I need you, and you need me. And this is what makes the church. Be sober. Build your muscle so that you'll be able to withstand. We are heading to the celebration time where we are going to disperse and we are going to meet different people. Go wherever you go to celebrate, but make sure you have the muscles. I say make sure you have the muscles. The muscles that will make you stand and say no to any ungodliness. The muscles that will make you stand and say no to any sin. It doesn't matter who is committing it. If I commit any sin, it does not become consecrated. Just because I have committed a sin, it does not become a law. Sin is sin no matter who has committed it. Praise the Lord. And so you need to have the muscle that will make you stand and say no to any ungodliness. As you disperse and celebrate with your people, as you connect with the people from different areas, just understand that you need the muscle that will make you stand so that you go celebrate and you come back sober. You go with God and you come back with God. You celebrate with God and you end the celebration with God. And all what will enable you to do it, it is having the muscle. Praise the Lord. I say hallelujah. Now listen, I may not break it down as a sermon, but I just want to give it as a word of exhortation. When we talk about building the muscle, and we borrow it from our brothers who does the muscle building, we understand that these people are very disciplined. True or false? Wale watu ambao wanajenga misuli yao ni watu ambao wanakuanga na nidhamu. Hawa sio watu wa kukula chakula hivi hivi. Wanakulanga chakula ambacho ni body builder. Sema the body. Wanaweza kuwa hawamjui Mungu, lakini kwa sababu ya field yao ya kujenga misuli, they care what they eat. Am I talking? They care what they eat. I had a cousin who was doing the marathon. He was a marathoner. I'm saying he was a marathoner because he retired. And he was doing the marathon in the US. Aliona huku hatulipi. Akatoroka akaenda US. Na akawa anakimbia huko sana na anawin. He has so many awards. There were two of them. They had a lot of money and so many awards, but they retired. Si tunaelewa marathon hawakaangi kwa hiyo kazi for long. Within 15 years, that is a span, and they are retired. Na wakati ule tungekutana Nakuru and we were very excited. Wow, kuzo. Unajua mtu anashangiliwa kama ako na kakitu. And you know when I would meet with them, I would say, hey, my best kuzo, because they have something. Wewe utarere, thiĩ ũgethe andũ anyu. Wakati hauna kitu, nobody will identify with you. Kwa sababu mkikutana gobera, sasa mtu mkikutana nisaidie, wewe huyo utamuignore. So I could not ignore this cousin of mine. And so I would meet with him and he was like, hey, kuzo, kuzo, ananipeleka hoteli.
Ananiambia kula kile unataka. Mimi najichafua, yeye anakunywa maji. Na yeye analipa bill. Mimi najichafua. Ananiambia utabeba nini? Ninabeba matamu. With all my height and all my 5 brains, I ate funny. I ate funny because I had no discipline. Na nilikula kwa sababu nimeona wa kuninunulia. So I would ask anything that I have not eaten for long. Uga mroho wa hasra. Sio wewe, wewe ni mzuri. Ni mimi unaongelelea mimi na hautashikwa na laana. And I would wonder. Namuuliza haukuli kitu? Akaniambia no, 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 no. Kuna kile nilikula, I took breakfast. Sasa mimi sikuli. Sikuli saa hii, nitakula saa 10. Nikamuuliza kutoka saa 10, kutoka asubuhi mpaka saa 10. Na ukoro we moyo. Unajua mimi nikipitisha lunch ni wakati ambao nina fast. And you know I would eat funny. You just take water. And that is it. Mpaka saa 10. Na saa 10 kuna kile atakula. Do you know why? Because every time he would focus onto the marathon ahead. Asiongeze weight. Na every morning around 3, when you are waking up to pray, and sometimes you don't even wake up to pray. When you are waking up to pray, yeye haamkangi kuomba, yeye anaamkanga kukimbia, because that is the assignment given to him. Na wakati unavuta na kurarua blanket, yeye ako kwa baridi akikimbia. Do you know why? Haangalii hapa, anaangalia marathon. Na wakati huo ana prepare marathon ile, ana prepare iko next year meet. But he has prepared as early as this year. Glory be to the name of the Lord. This is the same thing with the muscle builders. They don't eat anything. I am speaking to a believer here. You don't eat anything. The Bible says, guard your heart more than anything you guard. Don't listen to anything. Don't feed your spirit to anything. Guard your heart what you listen. Guard your heart what you follow. Guard what you digest. Don't digest for fun. Digest for life. Am I talking? Digest for life, not for fun. We are living in the end times, and you need to guard your heart. You need to guard what your ear fits on. Because the Bible says, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. The enemy will release a seed that will make you release death in your life instead of life. The Bible says, life and death lies in our tongue. And whoever wants to eat the fruit thereof shall eat of it. What you feed your ears is what you speak out. If you feed death, then you speak death. I rebuke it in our lives in Jesus' name. And I release the grace of spiritual muscle. The muscles that will help us stand and guard our ears what we receive. And guard our tongue what we confess. Because the power of life and death lies in your tongue. We are about to end the year. I know maybe this year was so tough for you. Don't speak death. Don't allow yourself to start 2026 with death. Confess and say, Ebenezer had been with me. Even if I have not received what I awaited for January, I know there is still time because he's faithful. Our God is a promise keeper. We may forget the promises we give to people, but Jehovah will never forget. Nimesema wanasiasa wanaweza sahau, lakini Mungu sio mwanasiasa. Akisema atakubariki, haijalishi hata kama mwaka unaelekea kuisha, atalitimiza neno lake. Inua mkono useme ndio. And so you need the spiritual muscle. It is a spiritual muscle that will give you grace to be patient with God. Praise be to the name of the Lord. When you gather the ingredients that makes a cake, it is the ingredients that can bake so many other things or cook so many other things. Can I communicate here? Ukikusanya zile vitu zote hutengeneza keki. Na finality ya keki ni tamu na ni nzuri na tutakula. We keki. Diga kumegana. Good. You Nimeshawahi sikia wanaume na wamama wakicomplain. Sasa huyo anaringa na keki ni yake. Imagine na miaka ile yote ako nayo keki, na unapeangwa kakitu kanakaa awiti. Kakitu kanakaanga upepo, unakameza hivi kanaisha, na mtu anagojea keki. Mutigatige keki uguo muhoreire hamurie keki. Now listen. Kwa sababu hakuna kitu kitamu kama keki, but waiting for the end result of a cake, it takes patience. Ukiangalia zile bidhaa zote ama vitu zote zinatengeneza keki, unaweza chukua hizo, kati ya hizo upike mkorogo. Ndio ama la? Ndio ama la? Unaweza kasirika na uchukue upike mandazi, si ndio? Si kwa keki kuna kuanga na baking powder, si kuna kuanga na unga, si unaweza chukua na upike mandazi, na si mandazi utakula haraka, na si mkorogo utakula haraka, na si chapo utakula haraka. But because you want the sweet end result, you have to be patient. I am speaking to someone here. Inaweza kuwa haijakuwa rahisi kwako mwaka huu, lakini Mungu atakupa nguvu ya kutulia. Mungu atakupa nguvu ya kugojea. Maana the end result of your life, it carries the glory of God in the mighty name of Jesus. You will never be broken, but the Lord will preserve you. I say Jehovah will preserve you. Lakini kile kitakusaidia kusimama imara, it is having the spiritual muscle. You will have so many discouragement. I listen, social media has everything. I am speaking this to guard your hearts because of the things that are flowing everywhere. And I listened to a certain lady who spoke with a lot of convincing. Aliongea kwa hali ya kuconvince watu sana. Na akasema hakuna mahali pamewestia watu time kama kanisa. And zamani tulikuwa tunafikiria ukiongea kinyume ya Mungu utakufa, mdomo itakuja kwa kisogo, sikio litapotea. Unajua nilikuwa naambia Mungu si ufanye kitu ya kushtua watu wa kuogope. Nimeomba hiyo ombi, naona Mungu amekaa tu relaxing, as if he is enjoying, as if God is enjoying, as if Mungu ametupiduka ameenda the other side. Because have you realized wewe ndio uko na uchungu, unaona kama Mungu hana uchungu wa kanisa kama wewe? Na kuna rafiki yangu amekasirika sana, nikamwambia chunga sana kutetea Mungu uende jehanamu. There is a way unaweza tetea Mungu uende jehanamu. Ujawe na uchungu na hasira. Can I talk? Kama Musa. Musa alitetea Mungu mpaka akauana. Na ukumbuke wauaji hawaendi mbinguni. Be sober. Have the spiritual muscle. Know your limit. Hello? Know your... Can I give you a good example? Imagine saa hii uniambie ati mimi ni mwanaume. Muhunjia, ati unipigie simu, ati apostle ndonio atiriri. Ati mimi nimeonyeshwa na mbingu ati wewe ni mwanaume. As anointed as you are, as a close friend as you are, that will be yours. Me, can you pray about it? Really? I pray about whether I'm a woman or a man. Really? Unajua kuna ukweli unafaa kujua that you not fight over it. Come on. You will not fight over it. Imagine saa hii niseme ati ndoni ati igũrũ nĩ rĩahingũka tirikiki rĩngĩ na riuga rĩu wĩ mũndũ mũka. Really? Ndagĩtarĩ. Nguonia ũturĩtie maru haha ngũigĩrĩre moko. Seriously. Hata kama niko na kola nifukuze. Because you know. Come on. The Bible says my people perish for lack of knowledge. Church, we must have the knowledge. Having the knowledge of who God is will give you the spiritual muscle. You will be able to know the right and the wrong. Hey, the right and the wrong. For you to build the spiritual muscle, read the word and study it. Come on. It is one level to read. It is another level to study. When we talk about someone studying over something, si wewe ni daktari wa ng'ombe? Eh? Kwa hivyo haushughuliki na watu. You studied ng'ombe, si ndio? Na munyite wega, niĩ ndinoiga atwĩtaga ng'ombe. Ninasema hivi, concentration yake yote. Sasa mimi nikiumwa na mgongo siwezi kimbia kwa daktari wa ng'ombe. Ati mtu akiumwa na yeye anajuanga ng'ombe ikiumwa na mgongo shida ni nini, lakini hawezi niambia.
Because you have not only read, you studied. Aha. Na kustudy ni kuingia ndani kutaka kujua ukweli wa ndani. Anayepeana ukweli wa ndani ni Roho Mtakatifu, lakini yeye alienda university. I have gone to Bible school. I have done my diploma. But listen and listen well. Bible school haiwezi nipea undani wa Mungu. Eh? Eh? Haiwezi nipea undani wa Mungu. I need the Holy Spirit. And the Holy Spirit is the revealer. The Bible says the heart of a man is desperately wicked. Who can know it? Who can know the depth of God? It is only the Holy Spirit. So everybody has an access to the Holy Ghost, has an access to the Holy Spirit. The Holy Spirit who gives us the gift of the Holy Spirit. And the gift of the Holy Spirit, one of it is wisdom. Another one is revelation. So study your word. That is why I tell you to have a Bible. Unaona mchungaji amechanganyikiwa hapa kwa sababu ya pressure. Anasema opening the book of Abraham. Uko na shirika makihukulia Abraham. Asemage ati Abraham akoragwo na namba cigana cia magũrũ-inĩ. Seriously? Seriously? Na ni mtu tu alioga akaenda kanisani na aretha namba cia magũrũ-inĩ cia ibuku rĩa Ibrahimu. Wakati anafanya hii Biblia mzima ndiye anasema kwani ilikuwa wapi? Anaambiwa hakuna. Sema na no nguonaga. Na nĩkĩo gwĩkaga? Ulikuwa unaonyeshwa na nani na njaa? Ninaongea kuhusu spiritual muscle. Inua mkono wako hivi. I release the grace for each and every one of us to receive the spiritual muscle. There is a big wave. Am I talking? That is why today people are talking against God and they are still surviving. By the way, they are even richer than you. Na vile unakaa God fearing, Holy Ghost filled, debt occupied, occupied with debts. Na vile unaogopanga Mungu, hata unasikiaga watu wakiongea mabaya ya Mungu kwa katareke kwerere na niguo thinire. Na wale wanaongea mabaya kuhusu Mungu hawajali. Na by the way, they are driving bigger cars than you. And you wonder, kagwacenjanirie. Asha, you need the spiritual muscle. I say you need the spiritual muscle. Listen, when you have the spiritual muscle, Paul says, we make others rich, yet we are poor. Paul had a spiritual muscle. He did not compete with the believers. He knew, I am graced. A good example. Look onto the teachers. Do we have teachers here? Do we have teachers in this house? Can I have you raise your hands? I'm giving nothing. I just want to see. You are a teacher. In front of Nikedhamireha. Unajua mwalimu naweza kukupea punishment at any time. Naweza kuwa nahubiri niambie kneel down. So imagine teachers. Allow me to say this. Teachers are the most suffering civil servants. Allow me to say it. Heaven is hearing. But teachers have made so many people great. The politicians that are eating everything, they are eating the whole maize together with the maize cob. They are eating everything. Wanakula mpaka change. Lakini walisomeshwa na mwalimu. Na mwalimu mpaka hiyo change hapati. Am I talking? Praise the Lord. Lakini hawajali, they are so proud. Mimi ni mwalimu wa huyo. Na yule unaonyeshana ulikuwa mwalimu wake ako juu yako. But because they have the muscles, they love what they are doing. They know that is their position to teach us for us to become great. Na wewe ukikwamira hau ha mwalimu. Hata wanaongezea masomo waendelee kuwa walimu wakubwa. Amekwamia hapo tu. Mungu wenu atawakujia. Atawakumbuka. Praise the Lord. Hallelujah. Glory be to the name of Jesus. Because wherever you go, the very first people who complain, they are the teachers. Na sio roho ya kucomplain walipewa, wanasahaulika sana sana. Nasema wanasahaulika sana sana. Lakini Mungu anayekumbuka atakuja kuwakumbuka na atawatendea mazuri. Lakini it is through the teachers that we have all these great people that we call great. Praise be to the name of the Lord. Wale walimu walinifundisha theology. Nimetembea mbali hata kuwalipa. Wao wakiwa wamebaki kwa Fundisha how to divide, rightly divide the word of God. I divide it, I go far. Glory be to the name of the Lord. They remain there. It does not mean that they don't know, but they are grounded on what they are called for because they have the muscle of a teacher. Come on. Come on. There is a lot of waves. I urge you as a church, have a ground. I say have a ground. I say have a ground. And what will help you? It is having the spiritual muscle. The spiritual muscle. Because muscle, it is that inner strength. Haionekanangi, lakini inakuanga na hapo ndani. I have kama my nephew, kama my grandson, he's 7 years. Na wakati mwingine mimi nachezaga naye. Nilikwambia maisha dunia hii ni kujipea raha. Mimi nikifika kwa nyumba niko na kinyasa, ninacheza na ka grandson. Na kinya natika kuandika habari citu. And you know, kwa sababu ni wa mtoto wa sister yangu, hakuna kitu kingine naweza niita ni grandson. Tiga kunjuria kwa hikiro ciana ciana ni cito. Kwa hivyo tukicheza ni shosho, and we do gimmicks in the house. This is my life. Kugati we apostle niwe. Njitagwo Wanjiru. And when I get to the house, I'm not an apostle. I'm a shosh. I'm an aunt. Praise the Lord. Na tunacheza. Na wakati mwingine nina kapush. Ninaona kanatoa tumaso. Kinya ngaigua wait. Kinya niĩ mwenyewe.